Naitwa SP Hamida Musa Matimba, ni mkuu wa sehemu ya wanawake. Tunawakaribisha sana gereza la Mahabusu Segerea. Karibuni sana. Tunaamini ni Mungu ndo aliyechangia mpaka mkafika hapa. Kiukweli hatuna cha kusema, hatuna cha kuwalipa isipokuwa tumefarijika sana. Na jamii pia itakuwa iliyoko ndani itafurahi kwa sababu wanaamini wakitembelewa na watu ambao ni tofauti wanapata amani. Kwa sababu unajua mtu aliyetengwa anaweza kujihisi yeye ni mkosaji, kitu ambacho sio kweli. Sawa, umekosa, lakini wana muda waliotengwa ni muda mzuri wa kujifikiria, na ujio wenu utakuwa chachu kwao ya kuweza kujirekebisha zaidi. Tunaamini ni watu wa Mungu, mmekuja na neno la Mungu la kufariji, la kumjenga, la kumfanya azaliwe upya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunawashukuru kwa mlichotuletea mbele za Mungu na kwa binadamu pia. Tunajua nyinyi ni binadamu ambao mmeona mbali. Tunaomba msiishie leo, na uko mwendako pia muwape salamu kwamba tumefarijika sana. Tunawashukuru kwa yote, karibuni sana.
Nimesema mwatoka kwamba sisi tunatoka kanisa halisi la Mungu Baba, liko makao makuu ya Tegeta na Manga. Ni kanisa ambalo limeenea Tanzania kama nilivyosema, limeenea mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote na maeneo yote ya miji ya biashara Tanzania imeenea. Lakini tupo tayari mataifa yanayozunguka Tanzania yote kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo DRC, Zambia, Malawi na Mozambique. Tuna matawi Marekani, tuna matawi Jerumani. Ni kanisa ambalo lina muadresi moja kwa moja Muumba. Kwa hiyo kama tuna muadresi Muumba, ni maana kwamba kila aliyeumbwa anatakiwa kuhudumiwa na huyu Muumba. Ndio maana tuko hapa. Lakini ni kanisa ambalo tunaishi kama familia. Tunaishi kama familia kwa maana kwamba tuna baba mmoja, tuna baba halisi, na mama mmoja, tuna mama halisi. Tuna mnara mmoja ambao ndio source ya mawasiliano yote kwa habari ya tunachokipokea. Ni kanisa linaongozwa kwa sauti, na tuna uzao halisi ambao tungeita waumini, tunawatekeleza sauti ambao ni wachungaji kwa majira ile. Lakini vile vile katika familia hii tuna jamii halisi ambao ndio iliyotuleta hapa, kwa sababu wote ni sehemu ya jamii na sehemu ya familia ya kanisa ambayo Muumba anataka tuabudu. Lakini vile vile tuna misingi yetu wa uongozo wa mafunzo matatu makubwa, kwamba kuwa na amani na kila mmoja unayemkutana naye bila ubaguzi wa aina yote, lakini kuwa na upendo uliopitiliza au upendo usiobagua, kuwapenda wote. Na leo kama sehemu ya upendo tuko mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu walioko mahali hapa. Lakini vile vile sisi kwetu ibada ni uzalishaji. Katika kanisa halisi kila mmoja anatakiwa awe na shughuli ya uzalishaji na muingizia kipato cha halali na azalishe kwa haki. Kwa maana nyingine, sisi ibada iko sehemu yako ya kazi. Pale ulipo kazini unatakiwa uzalishe kwa haki. Kama ni mwalimu ufundishe kwa haki, usilazimishe tuition. Kama ni daktari utibu kwa haki. Kama ni dereva uhudumu kwa haki, na kila mmoja mahali pake ahudumu kwa haki. Sasa sisi moja nguzo zetu zingine ni kwamba tunafanya kazi na jamii na taifa. Na hii ni sehemu ya hiyo jamii ambayo tumesema ni sehemu ya familia ya kanisa. Familia kubwa ni taifa baba, Tanzania ni taifa baba, ni familia ya kanisa. Lakini tuna bara la Afrika ambalo ni bara la nuru, ni sehemu ya familia na uumbaji wote. Kwa sababu tuna mwadresi aliyetumba na yeye hana ubaguzi, na kila mmoja alitakiwa muabudu na inabidi amwabudu yeye kwa milele yote. Kwa sasa tumekuja hapa kwa ajili ya upendo uliopitiliza na kwa ajili ya familia ambayo ni jamii, kuihudumia, kuja kuwaona kama nilivyosema, sio kwa fariji tu, sawa, ili na wenyewe waone kabisa kama ni sehemu ya familia tunawafahamu. Na niseme tu kwamba ni mwendelezo. Wiki iliyopita tulikuwa hospitalini Mwananyamala kwa ajili ya walioko mahali pale, na wiki nyingine iliyopita vile vile kulikuwa na mafunzo yaliendeshwa na kanisa Dodoma kwa majeshi yote ya Tanzania na wananchi wa Dodoma. Yote hii ni kuonyesha kwamba jamii ni kubwa ambayo inatakiwa ihudumiwe na kanisa. Namshukuru aliyetumba, ametupa uheri wa kuwepo mahali hapa, kwa sababu moja jukumu letu kama kanisa ni kuwaombea wananchi wote, na hawa wananchi wote ni pamoja na viongozi walioko madarakani. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 4 anatuambia kwamba tuwaombee wote, Na hasa walioko madarakani, ili tuwe na amani, lakini tuwe na utulivu. Na cha zaidi ni kwamba ili kutekeleza haya tunaamka alfajiri saa 9 kila siku kwa ajili ya kuwaombea wananchi, kuombea taifa, ili tuwe na amani na utulivu. Sasa kama sehemu ya ibada tumekuja kuona ndugu zetu kwa upendo tu, na tunaomba hiki ambacho tumebarikiwa nacho mkipokee. Tunaomba mkipokee kwa upendo kwa ajili ya ndugu zetu, na ni zawadi ya Muumba wao, sio ya kwetu. Make kawaida ya mtu ni mwanadamu ni mbinafsi, huwa mtu ni mbinafsi, lakini kwa sababu tumefika kufanya kitendo ni kumuumba mwenyewe, amewaletea zawadi aliyowaumba. Tuna sabuni hizi, ni sabuni hizo kwenye vyombo. Hizi hapa ni sabuni za maji ambazo zitawasaidia ndugu zetu, lakini tuna maji ambayo sisi kwetu tunaitaga damu safi nyeupe. Ni kwamba ni uhai wa aliyetumba, ni uponyaji, ni kila kitu, lakini na dawa chache za mswaki watakaofanikiwa kupata wote kwa utukufu wa chanzo halisi aliyetumba. Kuna kitu tulikuwa kuna vitaulo sasa naona mawasiliano na aliyekuwa na ameenda kuvinunua hajakaa vizuri, lakini itakapotimia tutarudishia.
Nani alikuwa ameshika mic hizi?
Tunaomba mpokee kwa upendo.
Get in the know, come on and get